Cuthbert Mbiriki, wakili wa serikali, na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, mshtakiwa yupo mbele ya mahakama tukufu na shauri linakuja kwa ajili ya kutajwa. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tarehe iliyopita.
Samahani mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba nisikilize kidogo. Sio kama wakili, isipokuwa kama ndugu yako. Naomba ni taarifu mahakama yako mheshimiwa kwamba jana nilienda magereza kuona mshtakiwa ambaye yuko mbele yako, na alinipatia nyaraka ambazo alitaka zifanyiwe marekebisho ili aweze kuzitumia leo katika shauri ambalo liko mbele yako. Na ni hizi hapa. Nimeenda leo asubuhi chini hapo mheshimiwa, hawa jamaa wamenipatia. Kwa hivyo ninaomba uruhusu mheshimiwa documents ambazo wanazihitaji kwa ajili ya shughuli ya leo aweze kufuatilia vizuri. Na documents zingine ni CPA, case law, court of appeal pamoja na maelezo yake kutegemeana na upande wa mashtaka watataarifu mahakama yako namna gani. Anasema hivi sio kama wakili, isipokuwa kama ndugu, na nilikuwa nadhani. Nashukuru mheshimiwa. Yes, CPA ya hii pale.
Yes.
Nashukuru mheshimiwa.
Ni CPA mheshimiwa. Ni CPA revised edition 2023.
Na hii karatasi.
Nyingine mheshimiwa, hii the accused person's statement upon his committal for trial in the High Court, ambayo kama watakwenda huko itabidi unisikilize kwenye hii. Nimejiandaa.
Mheshimiwa, naweza kuendelea?
Mimi niko tayari.
Mheshimiwa Hakimu, kama ambavyo nilivyoanza kueleza kuiombea mahakama yako tukufu, tarehe iliyopita tuliambia mahakama yako tukufu kwamba shauri hili lipo hatua ya kusomwa na kutolewa maamuzi. Mheshimiwa, upelelezi wake umekamilika kwa utimilifu wake, na baada ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yaani ofisi ya DPP kusoma jalada hili, umejiridhisha kwamba ushahidi uliopo unajitosheleza kwenda kupeleka kesi Mahakama Kuu kwa maana ya kufile information. Lakini mheshimiwa, kabla ya kufile information, upande wa jamhuri umefaili maombi chini ya kifungu cha 194. Umefaili maombi Mahakama Kuu kwa kuwa shauri hili linasikilizwa na Mahakama Kuu, na maombi hayo yamepokelewa mheshimiwa na kupewa namba 17059.
Ni criminal application, miscellaneous criminal application.
Namba?
Mheshimiwa, ni namba 17 059
17
059. Nimechukua zile namba za mwishoni ambazo tunazitumia.
Mwaka gani?
2025. Mheshimiwa, so far maombi haya yako chini ya kifungu cha 194 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo ya mwaka 2023 yaliyoanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7 2025. Mheshimiwa, maombi haya ni ya kuomba kuficha baadhi ya taarifa zinazopelekea utambuzi wa mashahidi kabla hatujasoma, kabla hatuja file information na kabla haijasomwa committal. Mheshimiwa, kifungu hiki kinaeleza kwamba 194. Umeshaifungua isome. Mheshimiwa, naomba kidogo nifanye rejea ya kifungu chenyewe. Hebu Mheshimiwa, mbona okay, ngoja nisome. Mheshimiwa, kifungu hiki kinasema bila kuathiri sheria nyingine, kabla ya kufaili mashtaka kwa maana ya charge au information au katika muda wowote wa proceedings chini ya sheria hii, katika muda wote wa mwenendo chini ya sheria hii, mahakama pale ambapo kutakuwa kuna ex parte application, yani maombi ya upande mmoja yaliyofanywa na mkurugenzi wa mashtaka A, amini B inasema kutoa taarifa za utambuzi kwenye maelezo au nyaraka yoyote kuhusiana na mashahidi, hasa kuzingatia usalama wa mashahidi. Kwa hiyo Mheshimiwa, upande wa Jamhuri, kabla huja file information Mahakama Kuu kuhusiana na kesi hii, imepeleka maombi Mahakama Kuu kwa ajili ya kuficha statements za mashahidi ambazo zitapelekea utambuzi wa mashahidi. Basi bakize zile substance za ushahidi tu bila kuwataja mashahidi, na hivyo basi kutokana na kifungu hiki imetupasa tusubiri kwanza maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na maombi hayo, kwa sababu ni maombi ambayo yanategemea na utashi wa mahakama, ni discretion ya mahakama, aidha ikubali au ikatae. Kwa hiyo imetuia ugumu sisi kupeleka information kabla hatujapata maamuzi hayo. Kwa hiyo tunaomba tarehe nyingine tusubiri maamuzi hayo ili yatuwezeshe kuweza kufile information Mahakama Kuu ikiambatana na matakwa ambayo upande wa Jamhuri umeyaomba.
Mheshimiwa, maombi yetu ya kuomba ahirisho yapo chini ya kifungu cha 265 ambapo mahakama yako sasa ina discretion pia ya kuahirisha shauri hili kwa kuzingatia hicho kitu cha muhimu au hiyo hatua muhimu ambayo upande wa jamhuri inabidi uifanye kuweza kutimilisha swala la kupeleka Mahakama Kuu shauri hili kwa kuitaarifu tu mahakama yako kwamba upelelezi umekamilika, maamuzi yameshafanyika, kama ambavyo mwenzetu mshtakiwa na kinukuu kauli yake kwamba twende mbele. Sasa mheshimiwa, hatua ya kwenda huko mbele imefikia, tunasubiri tu hayo maombi, hiyo application mheshimiwa. Kwa mheshimiwa, kifungu cha 265 cha CPR Revised Edition ya mwaka 2023 inakupa mamlaka ya kuahirisha kusubiri hicho ambacho kimefanyika. Mheshimiwa, ni hayo tu sisi.
Mheshimiwa, kwanza kabla sijajibu maombi ya upande wa mashtaka ambayo niseme na yapinga, ningeomba nipatiwe hii reference number ili tuweze kufuatilia kama wanayo
Ipi sasa?
ya hayo maombi ambayo yamepeleka
Ndio hayo nimeyataja 17 0.
17 059.
Unataka yote mazima?
Yes, mimi niko gerezani rafiki yangu.
Haya, naanza ile namba ndefu kabisa na kusomea.
Ehe, ehe,
20 25
yes, yes.
07 15 20 0 0 0 17 05 9 ya 2025 ambayo hata sasa hivi ukipata wasaa kuangalia unaiona.
Sina wasaa huo, nimekwambia niko gerezani,
Okay, sawa sawa.
ndio itabidi nitume watu.
Nifikiri una msaada huo. Mheshimiwa, ni hilo ndio.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, sheria inataka tufanye nini leo? Sheria inataka kitu gani kifanyike leo? Kama ambavyo hawa mawakili wa serikali wamesema, upelelezi umekamilika, ulishakamilika siku nyingi actually, kwa mujibu wa walioyasema tarehe 16 ya mwezi uliopita na wakayarudia tarehe 1 ya mwezi huu. Upelelezi ulishakamilika, faili la kesi lilishapelekwa kwa DPP, amelisoma, amepewa legal opinion. Sasa mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria kilichotakiwa kuletwa leo kwa mujibu wa kifungu hicho cha 265, sijazoea hii mpya mheshimiwa, na naweza nikawa na sorry.
Kilichokuwa ile 245 na 46 ni section ngapi ya sheria ya sasa? Mnisaidie.
263, 262 so.
262 na 65. Kilichokuwa kinatakiwa leo, Mheshimiwa, ni kwamba kwa kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 kilichokuwa kinatakiwa leo ni kwamba tuambiwe taarifa imeshapelekwa High Court. Taarifa imeshapelekwa High Court. Nikisome Mheshimiwa ili nikielezee sawa sawa na kieleweke. Where the Director of Public Prosecutions or that other public officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up information in accordance with the law, and when signed by him, submit it together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection 4, submit to the High Court. Maneno submit to the High Court hayajaandikwa, nafikiri ni one of those omissions ambazo ni za kawaida. Lakini this information has to be submitted to the High Court. Hiki ndicho kilichokuwa kinatakiwa tuambiwe leo. Sio tuambiwe kwamba mahakama iahirishe shauri tena ili yafanyike mambo mengine ambayo hayapo, hatujui kama yapo. Wewe sijui kama una kopi, mimi sina. Kwa kilichokuwa kinatakiwa leo ni hicho, tupate taarifa kwamba information imepelekwa High Court, sio stories. These are stories and we are sick, at least I am sick and tired of stories. Leo ni siku ya 97 niko mahabusu na wafungwa waliohukumiwa kifo. It is not funny. I'm sick and tired of these stories. Kwa hiyo tutakiwa tuambiwe habari imekwenda mahakama kuu, sio maneno. Sasa mheshimiwa, kwa sababu kifungu cha 262 kifungu cha 6 hakijaheshimiwa na mawakili hao wa serikali na bosi wao, naomba nitoe hoja kwa mahakama yako kwamba namba 1, ikatae ahirisho, ikatae kuahirisha hili shauri tena, na ikisha kataa kuahirisha tena, mheshimiwa, mahakama yako itumie mamlaka yake, its inherent powers, to control and regulate its own proceedings. Utumie mamlaka yako mheshimiwa kufuta mashtaka haya na kuamuru acquittal, sio discharge, acquittal of the accused.
Tulipokutana tarehe 1 ulisema hakuna kifungu. Nakupa sheria inasemaje mheshimiwa, inayokuwezesha wewe kuchukua hatua ili kutoruhusu tena these stories to continue. Sasa mheshimiwa, inherent powers of the court huwa haziwi legislated. Kwa ukitafuta kwenye Criminal Procedure Act kifungu kinachosema mamlaka ya mahakama, hayo mamlaka ambayo yanatokana na mahakama kama mahakama, its inherent powers, utakikuta kifungu cha aina hiyo. The fact kwamba hamna kifungu cha aina hiyo haina maana kwamba mahakama haina mamlaka hayo. Ina inherent powers to control and regulate its proceedings. Na mheshimiwa, tuende kwenye kesi maarufu kidogo ya mkurugenzi wa mashtaka, the Director of Public Prosecutions versus Yahaya Upanga and another. It's 1983 TLR 151. Mr. Justice Godwill Korosso, as he then was. Mheshimiwa, kwenye kesi ya Yahaya Upanga, Mahakama Kuu ikinukuu uamuzi wa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki katika kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, the Director of Public Prosecutions versus Martin Nguma and others, it's criminal appeal numbers 48 and 69 of 1976. Criminal appeal numbers, there were two, they were consolidated, numbers 48 and 69 of 1969, Court of Appeal for East Africa, 1976. Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki ilisema maneno yafuatayo ambayo Jaji Korosso katika Yahaya Upanga aliyanukuu with approval. Yako kwenye ukurasa wa 156 wa law report. The fact that the legislature has empowered the court in terms of section 201 of the CPC to grant or refuse an adjournment necessarily implies that a court has power and authority to enforce an order it makes. To hold otherwise would make the power granted to the court meaningless or illusory. A court must, within reason, have the power to control and regulate its own proceedings in order to prevent itself from being emasculated or rendered impotent. Some of these regulatory powers derive from the court's inherent power to control its own proceedings, which originate from common law or the very nature of its function, not necessarily from statute, such as the power to punish summarily for contempt. We believe that a court in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, we believe that the court can, in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, dismiss the charge and discharge the accused despite lack of statutory provision to that effect. We think that such a discharge and dismissal would be sufficient exercise of the court's inherent power to regulate its own proceedings, and that an order of acquittal, unless it in the most exceptional circumstances, is unnecessary and unsuitable for that purpose. An order of the court in the exercise of its inherent power must be fair and reasonable, and in exercising it, a court must look at a matter realistically and keep in view and in balance the rights of an accused person and the duty of the prosecution to bring miscreants to justice. Hayo ndiyo maneno ya Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki. Mahakama yako ina mamlaka kama mahakama ya kufuta mashtaka na kumdischarge mtuhumiwa, lakini kama kuna exceptional, most exceptional circumstances, mahakama yako inaweza kuacquit. Na hayo maneno ni ya Mheshimiwa Jaji Korosso. Sasa kuanzia the last line of page 156, where he says, the second rule, is talking of Martin Nguma case, the second rule which I have emphasized by underlining it is if the court refuses to adjourn the case after an application for adjournment, whether or not the case was ready for hearing on that day on which the refusal is made, and if the circumstances of the case are exceptional, the court may invoke its inherent power by dismissing the charge and acquitting the accused. The court emphasizes that the invocation of the inherent power should be resorted to when it is strictly necessary and desirable, and that it should be exercised judicially. Sasa, kwa hiyo, on the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, this court has power to refuse an adjournment and to dismiss the charges and acquit me. Sasa mheshimiwa, what are these exceptional circumstances? What are these exceptional circumstances ambazo zinakuruhusu wewe kuchukua hizi hatua? Kwa sababu mahakama imesema you should take them in exceptional circumstances. What are these? Mheshimiwa, jambo la kwanza ni kwamba consistently tangu tarehe 10 mpaka leo siku ya 97, mawakili wa serikali kitu ambacho wamekifanya kila wakija hapa ni adjournment, adjournment, adjournment and yet more adjournment. Na leo wanaomba adjournment. Mheshimiwa, Ukiruhusu this other adjournment, ukiruhusu na ya leo, utakuwa unafanya kitu ambacho Mahakama Kuu kwenye Yahya Upanga ilisema nyie mahakimu msifanye. Mahakama ilisema hivi kwenye ukurasa wa 155, courts should never allow themselves to be placed in a position where it is forced to conduct its court proceedings according to the whims, likes and dislikes of public prosecutors. Mahakama zisijiruhusu kufanya kazi zake kwa kuendeshwa na waendesha mashtaka. Hatujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings according to the whims, the likes and dislikes of public prosecutors. Ukiwaruhusu leo, mheshimiwa, you will be doing exactly what the High Court said you should not do. Especially, mheshimiwa, pale ambapo hawajafanya kile ambacho sheria inasema wafanye under section 262(6), wapeleke information to the High Court. And if I may say so, mheshimiwa, wakipeleka information wanayoisema wala haitawazuia wao kufile hiyo application wanayosema wameifile, kwa sababu tuangalie 194, hiyo 194 wanayoijengea, wanayoiombea. 194(1), notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act, at any stage of the proceedings under this act, the court may, upon an ex parte application, do whatever they say it should do. Wanaweza kapeleka haya maombi baada ya kuwa wamecomply na sheria, baada ya kuwa wamepeleka hii taarifa Mahakama Kuu, ili tusichezeshwe tena hii danadana ya adjournment. They are principal state attorneys and very senior lawyers here, they should know this. Walitakiwa wapeleke hii taarifa Mahakama Kuu. Haiwazuii kuomba hayo maombi wanayoyaomba. Kwa nini hawajapeleka taarifa kwenye nani Mahakama Kuu? Kwa nini? Kwa sababu they are playing with your court because you are allowing them to get away with it. Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite. Kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such a position. Sababu ya pili, mheshimiwa. Sababu ya pili, exceptionally, mheshimiwa, hii kesi, it is not just one individual who is on the dock.
Your court is also on the dock. Mahakama yako vile vile iko kwenye mahakama ya umma, iko kwenye kizimba cha umma. The judiciary, the entire judiciary is on the dock. The world is watching. These diplomats here are not here for fun. They are watching on behalf of their governments. The press is here, everyone is watching. And why?